Kibinadamu.
Kwa hiyo huyu mnyama wa kwanza ambaye ni simba anawakilisha utawala ambao ulikuwepo wakati ule ambapo Danieli alikuwa hai. Huo ndio utawala wa kwanza ambao ulitawala dunia. Danieli 1:1.
Danieli 1:1 asema, katika mwaka wa tatu wa kumiliki kwake Yehoyakimu mfalme wa Yuda, Nebukadneza mfalme wa Babeli,
Ndio. Ndio. Nebukadneza mfalme wa wapi?
Wa Babeli.
Nebukadneza mfalme wa wapi?
Babeli.
Kwa hiyo mfalme wa kwanza ni utawala wa Babeli, na ndio wakilisha huo simba, unawakilisha simba. Utawala wa Babeli unawakilisha simba. Tuendelee kitabu cha Danieli 7 mstari wa 5.
7:5 Danieli inasema, Inasema, natazama mnyama mwingine wa pili kama dubu,
Ndio. Mnyama mwingine wa pili kama nini?
Kama dubu. Naye aliinuliwa upande mmoja,
Alikuwa ameinuliwa upande mmoja,
na mifupa mitatu ya mbavu ikiwa kinywani mwake.
Kwa hiyo mnyama wa pili alikuwa ni kama dubu. Sasa mnyama wa pili maana yake ni utawala upi? Kitabu cha Danieli hiyo hiyo sura ya 5 na ule mstari wa 25 inasemaje?
5:25 Danieli inasema, anasema, Na maandiko yaliandikwa ni haya:
Ndio. Maandiko yaliyoandikwa ni haya: mene mene, Tekeli na Peresi.
Mene mene, Tekeli na Peresi. Na tafsiri ya maneno haya ni mene, Mungu amehesabu ufalme wako na kuukomesha.
Ndio. Mungu akahesabu ufalme wa Babeli na kuukomesha.
Tekeli, umepimwa kwa mizani nao umeonekana umepunguka.
Ndio. Ndio.
Peresi, ufalme wako umegawanyika nao umepewa Wamedi na Waajemi.
Ufalme wake umegawanyika ukapewa nani na nani?
Wamedi na Waajemi.
Kwa hiyo utawala wa pili ni utawala wa nini?
Wamedi na Waajemi.
Utawala wa pili ni utawala wa Wamedi na Waajemi. Sasa tuendelee kitabu cha Danieli 7 mstari wa 6. Mnyama wa tatu ni nini?
7:6 naendelea kusema, Kisha nikatazama, kumbe mnyama mwingine kama chui.
Ndio. Mnyama mwingine wa tatu kama nini?
Kama chui. Naye juu ya mgongo wake alikuwa na mabawa manne.
Juu ya mgongo wake alikuwa na nini?
Mabawa manne kama ya ndege. Mnyama huyo alikuwa na vinywa vinne, alikuwa na vichwa vinne.
Ndio. Alikuwa na nini?
Vichwa vinne.
Endelea.
Akapewa mamlaka.
Akapewa Akapewa Danieli 8:20.
mamlaka. mamlaka.
Huyu mnyama wa nne ambaye ni chui, anawakilisha utawala upi ambao utatawala dunia yote?
Inasema
Kitabu cha Danieli 8:20 inasemaje?
Yule kondoo mume, uliyemwona mwenye pembe mbili, hizo ndizo ufalme wa Wamedi Na Uajemi.
Yule kondoo mume Ndio. Wamedi na nini? Endelea.
Na yule beberu mwenye manyoya mengi ni mfalme wa Uyunani.
Na yule beberu Mfalme wa nini?
Uyunani.
Kwa hiyo tunaona kwamba baada ya utawala wa Wamedi na Waajemi utafuata utawala mwingine wa tatu ambao ni utawala wa Yunani, ambao mtawala wake alikuwa ni Alexander Mkuu. Utawala wake.